Biashara inaenda safi.
Biashara inaenda safi kabisa.
Umeshafanyia makadirio ya kodi lakini mwaka huu
Ya tayari kuanzia mwezi wa tatu.
mwezi wa tatu kodi yako umeshalipa?
Kodi tushalipa awamu zote mbili.
Awamu zote mbili umeshalipa. Tunashukuru sana. Mimi kwa jina naitwa Josephat Mwaipaja, ni meneja wa mamlaka ya mapato mkoa wa Singida. Tumewaiteni siku hii ya leo mahali hapa kama sehemu ya kuhamasisha ulipaji wa kodi, kutoa elimu kwa walipa kodi na pia kuhamasisha ulipaji wa kodi. Kama mnavyojua, mwezi huu ni mwezi wa sita, ni mwezi ambao awamu ya pili ya kodi inapaswa kulipwa. Nadhani mmetuona tumepita kwenye maduka mtaani humo, tumekutana na walipa kodi mbalimbali, tumewasikiza changamoto zao, tumewahimiza kulipa kodi wale ambao hawajalipa, na pia tumewahimiza kuwasilisha ritani za kodi wale ambao hawajalipa, na masuala mbalimbali na vitu vingine ambavyo wao walikuwa wamependa kuvisikia, tumevisikia. Changamoto nyingine ambazo wametueleza tumeweza kuzipatia ufumbuzi sehemu ile ile ya biashara yao. Kwanza niseme kabisa, tunawashukuru walipa kodi, ni watu ambao wamekuwa wakitupa ushirikiano katika utendaji wetu wa kazi. Niseme tu toka tuanze mwezi Julai mwaka 2024 mpaka mwezi Mei, kama mkoa tumekuwa tukivuka malengo mfululizo. Mpaka sasa lengo letu la mwaka kama mkoa ni kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 30.54. Lakini mpaka sasa katika miezi 11 tulikuwa tunapaswa tukusanye kiasi cha shilingi bilioni 27.23, lakini tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 29.79 ikiwa ni ufanisi wa 109%. Lakini yote haya tumefanikiwa kutokana na ukaribu, ushirikiano na elimu ambayo tunaendelea kuitoa kwa walipa kodi kuhakikisha kwamba kila mtu anajua wajibu wake kwenye masuala mazima ya kodi. Moja ya changamoto ambayo tunakutana nayo tunapokuwa tunafanya shughuli zetu ni mwitikio ambao sio mzuri kwa baadhi ya walipa kodi kuto kutoa risiti za mauzo ya bidhaa zao. Wengine hawatoi kabisa, lakini wengine wanatoa risiti ambazo hazifanani na thamani ya bidhaa. Sasa hiyo ni changamoto pia, na hicho kitu kinapelekea kuikosesha serikali mapato. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii kuwasisitiza ndugu zangu wafanyabiashara kuhakikisha kwamba wanapouza bidhaa zao au wanatoa huduma yao, basi watoe risiti sahihi kulingana na ile bidhaa au huduma walioitoa. Na pia sisi wananchi tengeneza utamaduni wa kudai risiti pale tunapoenda kununua bidhaa au huduma. Faini zipo kwa mtu ambaye hatoi risiti, na pia hata mnunuzi naye anaguswa na faini pia. Kama hujadai risiti, kuna faini, sheria ipo wazi. Kwa mnunuzi ambaye hudai risiti, sheria ukipatikana na kosa, sheria inakutaka ulipe faini shilingi 40,000 au 20% ya kodi ambayo ingepotea kwa hiyo kutodai risiti. Kwa hiyo tunaangalia kikubwa kati ya hicho. Lakini pia kwa mfanyabiashara ambaye hutoi risiti za mauzo, sheria inasema faini yake ni kiasi cha shilingi milioni 2 au 20% ya thamani ya bidhaa ambayo imeuzwa.
Mimi naitwa Hussein Mfinanga, ni mfanyabiashara wa duka la hardware, vifaa vya ujenzi. Mpaka sasa hivi tumeshakadiriwa kodi ya mwaka huu, tumekadiriwa mwezi wa tatu kwa vipindi vinne. Mpaka sasa hivi tushalipa awamu mbili. Changamoto hakuna sana, maana tulichokadiriwa ndo ni sahihi kutokana na biashara zetu tunazofanya. Kwa hiyo changamoto kuhusu makadirio yameendana na mauzo yetu pamoja na manunuzi yetu. Kwa hiyo tuna cha kuwashauri TRA waendelee kutoa elimu kwa walipa kodi pamoja na wanunuzi ili kuongeza ufanisi na kila mtu alipe kodi bila shuruti. Kila mtu alipe kodi bila kusukumwa, aone kwamba haya ni maendeleo ya taifa.
Naitwa Wilhelmina Masawe, ni mfanyabiashara wa kuuza vioo aluminium.
Biashara mnaionaje?
Biashara kwa sasa hivi ni mbaya kidogo, kwa sababu mzunguko hamna, mvua ilikuwa ndogo,
Shida ni nini zaidi mpaka biashara iko chini?
watu hawajapata mazao.
Makadirio ya kodi mmeonaje kulingana na biashara ilivyo?
Makadirio naona ni ya kawaida tu.
Ushauri wako ni upi kwa serikali, TRA?
Ushauri wangu labda niseme wajaribu kutuangalia sisi wafanyabiashara, kwa mtu anavyokuja angalau aweze kusikilizwa. Kama na biashara unakuta saa nyingine imeyumba, unatakiwa mtu ananilie amsaidie kuwa inaweza amshushe makato.
Biashara inakwenda vizuri, tunakwenda vizuri na makadirio tulishaanza kulipa kuanzia awamu ya kwanza na ya pili pia tunatarajia kulipa, na TRA tunakwenda vizuri, wanatusikiliza changamoto, wanatusikiliza, wanatusaidia kuzitatua. Naam,
Pengine makadirio mliyopewa na hali ya biashara yenu mnaona vinaenda sawa?
haina tatizo, haina tatizo kwa sababu tunakwenda nao vizuri.
Ni changamoto
Wanakuja wanatuelekeza hivi na hivi, basi tunatekeleza jinsi wanavyotuelekeza.
mkiwa kama wafanyabiashara, kuna changamoto gani ambazo mnakumbana nazo?
Changamoto kwa kweli zimepungua, hamna, zimepungua tofauti na kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi tunakwenda vizuri. Wamekuja maafisa wanakwenda vizuri, wanatuelekeza hivi, ukienda ofisini wanakukaribisha vizuri na wanakuhudumia vizuri. Kwa kweli changamoto ni hamna.
Ni vitu gani ambavyo kama wafanyabiashara mnaona TRA wakiboresha zaidi hivi huduma zitakuwa nzuri zaidi?
Kwa kweli huduma TRA wakisha, kikubwa ni matangazo na kutupa taarifa mapema kabla ya hiyo shughuli haijaanza. Tunachoomba kwamba TRA watupe taarifa mapema kwamba kuna jambo fulani linakuja, basi watutaarifu mapema kabla ya hata ya wiki mbili au tatu mbele, ili tuweze kulikabili hilo swala.
Jina ulisema nani?
Mimi naitwa Mohamed Sangwa Dule, niko mtaa wa Lumumba City.